Tulia, tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 na mstari mmoja wa 13. Tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 na mstari mmoja wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naomba nisikilize. Wafilipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nisome tena Mathayo ule mlango wa 11. Mathayo mlango wa 11 na mstari mmoja wa 12. Mathayo sura ya 11 na mstari mmoja wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uhimidiwe na ubarikiwe, upewe sifa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu unayetawala mbinguni na duniani. Asante kwa asubuhi ya leo na mchana wa leo. Asante kutupa uzima na afya. Asante kutuleta nyumbani mwako. Tuko tayari kusikia neno lako. Sema na baba yule, sema na mama yule, sema na kila mmoja wetu. Roho wako Mtakatifu akawepo kutusikiliza maneno yako ya uzima, kutufundisha na kutuhekimisha na kutuwezesha kutenda yale uyatakayo. Sema nasi Mungu, Roho wako Mtakatifu atawale, anene nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tukae. Nataka niseme na wewe somo hili ambalo linasema bila nguvu ya Mungu ndani yetu, bila nguvu ya Mungu ndani yetu hatuwezi kufanya neno lolote la kimungu. Nasema na wewe unayenisikiliza, baba, mama, dada, binti, kijana, mwimbaji, yeyote unayenisikiliza, naleta neno hili kwako ya kwamba bila nguvu ya Mungu ndani yetu, ndani yako, wewe mwimbaji, wewe shemasi, au wewe mzee wa kanisa, au mimi mchungaji wako, haijalishi unaniita askofu, bila nguvu ya Mungu ndani yangu hatuwezi kufanya jambo lolote la kimungu. Kwa lugha rahisi, bila Roho Mtakatifu kwa juu yako, bila Roho Mtakatifu kwa juu yako akakukalia wewe ukawa ndani ya Roho Mtakatifu, yani ukafunikwa na nguvu za Mungu. Kwa lugha nyingine, ukawa umebatizwa na Roho Mtakatifu, akajaa kwako, akafurika kwako. Bila nguvu ya Mungu, mimi na wewe hatuwezi kufanya jambo lolote la kimungu. Ninaposema kufanya jambo lolote la kimungu, Namaanisha kazi yoyote njema ya kimungu. Unataka kuomba, unataka kukesha, unataka kuishi maisha matakatifu, unataka kuabudu katika roho na kweli. Nisikilize, bila roho wa Mungu, bila nguvu za Mungu, huwezi ukafanya chochote. Kwa lugha nyingine, juhudi zako tu, bidii yako tu, japo ni nzuri, mipango yako tu ya kumtafuta Mungu, mipango yako ya kuhubiri, ya kufundisha, na chochote kile unachokifanya, nasema mbele yako, bila nguvu ya Mungu huwezi kufanya chochote cha kimungu. Nguvu ya Mungu ni nini? Nini maana ya nguvu ya Mungu? Napozungumza juu ya nguvu ya Mungu, ninazungumza uweza wa Mungu, uweza wa kifalme utokao juu, mamlaka ya Mungu itokayo juu kwa juu yako. Hiyo inaitwa nguvu ya Mungu. Hiyo inaitwa utendaji wa kimungu. Kwa lugha rahisi, ni mkono wa Mungu kwa juu yako. Haleluya! Nisikilize, unatamani kuishi maisha matakatifu, unatamani kuacha dhambi, unatamani kuacha sigara, unatamani kuacha michepuko, unatamani uwai ibada, unatamani ukeshe, unatamani uweke mikono juu ya wagonjwa nao wapate afya, unatamani mapepo yakimbie. Nisikilize, bila nguvu ya Mungu huwezi ukafanya chochote. Bila uwezo wa Mungu huwezi kufanya chochote. Ndio maana Paulo anasema, anawaandikia Wafilipi akiwa gerezani. Akiwa gerezani aliweza kuomba, aliweza kukesha, aliweza kusifu, aliweza kuwashuhudia wengine habari za Yesu. Siri ni nini? Anasema nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote. Kama ni dhiki kwa ajili ya Kristo, kama ni kupigwa kwa ajili ya Kristo, kama ni kuamka usiku wa manane na kusifu na kuabudu, nayaweza mambo yote ya kimungu kwake yeye anitiaye nguvu. Piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe asubuhi ya leo. Nisikilize. Umekuwa na juhudi nyingi, umekuwa na tamaa nyingi ya kutenda mapenzi ya Mungu, lakini hujaweza. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mara ngapi umeanguka? Mara ngapi umedanganya? Mara ngapi umedanganya? Mara ngapi hukutaka, amini, hukufanya lile ulitakalo? Paulo mwenyewe katika enzi zake za kuabudu imani yake ya Kiyahudi anasema lile nilitakalo kulitenda siwezi kulifanya. Natamani nitembee kama sheria yangu ya Kiyahudi, sheria niliyopewa kwa baba zangu, sheria ambayo baba zangu walikabidhiwa na Musa. Mungu alimkabidhi Musa pale katika mlima wa Sinai kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Pamoja na kujua hayo, niliendelea kwenda kwa waganga wa kienyeji, niliendelea kunywa dawa za kienyeji, niliendelea kwenda kutafuta msaada kwa wapunga pepo, kwa wafuga majini. Nilienda kutafuta dawa kwa ajili ya biashara. Nilijaribu kumwekea mume wangu dawa ili asichepuke. Anasema lile nilitakalo silitendi. Ni kweli alikuwa anazungumza juu ya nguvu ya dhambi ndani yake. Kulikuwa na nguvu ya adui iliyokuwa inamtumikisha. Akasema, ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu dhaifu? Na mimi nataka nikwambie, huwezi ukaacha maisha yasiyofaa, maisha yasiyompendeza Bwana. Huwezi kuacha.
Bila nguvu ya Mungu kuwa juu yako, kuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anatoa ripoti. Alikuwa kwenye dhiki, alikuwa kwenye shida, alikuwa amefungwa kwa ajili ya Injili. Paulo alikutana na ile nguvu ya Mungu katika maisha yake. Haleluya! Akajaa nguvu za Mungu, akawa na hubiri, hakuogopa kifo hata akiwa gerezani. Biblia inasema aliwageuza maaskari wengi wakamgeukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amefungwa akiwa na Sila pale Kaisaria, wamefungwa baada ya vichapo vingi pale Kaisaria. Biblia inasema usiku wa manane Paulo na Sila wakiwa ndani ya gereza wakaanza kumwimbia Bwana, wakaanza kumsifu na kumwomba Bwana. Haleluya! Ndani ya gereza wakiwa wamepigwa, hakuona kupigwa kwani kitu, maana ndani yake ilikuwemo nguvu ya Mungu, ulikuwemo uweza wa kimungu, ulikuwepo utendaji wa kimungu ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo alistahimili, wakasifu, wakaabudu. Biblia inasema likaja tetemeko, nguvu ya Mungu ilishuka, tetemeko titi, minyororo ikawaachia wafungwa wote, milango ya gereza ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Yule mkuu au yule mlinzi wa gereza alipoamka akaona milango imefunguka, akataka kuchomoka, amini, akataka kujiua, akifikiri wafungwa wote wameenda. Paulo akamwambia usijidhuru, usijue, tuko hapa wote. Nguvu ya maombi, uwezo wa kimungu umewashika wafungwa wenzangu, tuko hapa, usiogope. Yule baba akaagiza taa ziletwe, kuchungulia, akamwona Paulo na Sila na wenzake waliokuwa pamoja kuhubiri na wafungwa wengine wapo. Ni kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na wewe, maisha matakatifu, maisha matakatifu, uaminifu, kuishi kama Mungu anavyotaka. Wezi ukafanya, wezi ukaishi, wezi ukatenda bila nguvu ya Mungu kuja juu yako, weza wa kimungu kuja juu yako, haiwezekani. Naposema uwezo wa kimungu namaanisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyawezi mambo yote ya kimungu, hutaweza. Ndio maana Yesu alipoulizwa na yule mtu kwenye ile kitabu cha Luka ule mlango wa 13 na ule mstari wa 24, je, Bwana, wanaookolewa ni wachache? Yule mtu alimuuliza Paulo, amini Yesu, alimuuliza Yesu, je, Bwana, wanaookolewa ni wachache? Alimuuliza kwa sababu aliona watu wengi walijaribu kuokoka, watu wengi walijaribu kumfuata Kristo, hawakuweza kwa sababu walijaribu kwa nguvu zao, kwa uwezo wao, kwa bidii yao, wakashindwa. Akasema kumbe wanaoweza ni wachache. Yesu akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka wasiweze. Wasiweze kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna nguvu ya Mungu juu yao. Na nataka nikuambie, bila nguvu ya Mungu tusitafune maneno. Utaimba hapa, utasifu hapa, utarukaruka hapa, lakini maisha yasiyofaa, mwenendo usiofaa, ujanja ujanja utakuwa nao. Habari njema kwako. Paulo anasema na yaweza mambo yote, mambo yote ya kiroho, mambo yote ya kuvumilia, mambo yote ya kimungu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji uweza wa kifalme, unahitaji mamlaka ya kimungu, unahitaji utendaji wa kimungu uje juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kufunga na kuomba lakini hufungi. Mzee wa kanisa hapa amesema mkesha wa Jumapili, amini wa Ijumaa ni wa watu wote kanisa. Wengi wanatamani kuja hawaji. Mwingine anasema ni baridi. Kwa nini? Nguvu ya Mungu haipo. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu utakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Yesu alikuwa anaenda. Haleluya. Ijumaa wale waliokuwepo naliwaambia hivi. Yesu baada ya kumponya yule mtu wa Wagerasi, wakati wanaagana na makutano, akawalazimisha wanafunzi wavuke ng'ambo. Wakati yeye anaagana na mkutano, baadaye pia anasema akaenda mlimani kuomba. Wale watu wakavuka. Ilikuwa ni saa ya jioni. Akachepuka baada ya kuagana na makutano. Akaenda mahala pa faragha kuomba. Hebu fikiri, labda ilikuwa saa 10:30 au saa 11:30 au saa 12:30. Biblia anasema mnamo zamu ya 4 usiku. Kwa ina maana alikaa muda mrefu huko mlimani akiomba. Aliweza kuomba kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Piga makofi kwa Bwana. Aliweza kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Sasa wewe unaweza ukaona siwezi kaenda mkesha, saizi ni baridi. Ni baridi. Unakuwa na udhuru mwingi. Niko peke yangu. Mkabidhi Bwana nyumba alinde. Mkabidhi Bwana alinde. Biblia inasema Bwana asipoilinda nyumba, yeye ailindaye afanya kazi bure. Bwana asipoilinda nyumba. Sina maana wewe unaacha milango wazi, lakini mlinzi wa kweli ni Mungu. Kama una hamu ya kuja kwenye mkesha, unaweza ukapiga magoti, kaambia Bwana, angalia hii nyumba yangu na chumba changu hiki. Baba, nataka kwenda kuomba, nataka kwenda kukesha. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mlinzi wa Israeli, wewe usiyesinzia, wewe unilindaye. Umesema nitakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele, na kukabidhi hii nyumba uilinde. Malaika wako watakatifu waje walinde hii nyumba. Mimi naenda kwenye mkesha, uone kama utaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Uone kama utaibiwa. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiwa na nguvu ya Mungu yote yawezekana. Anasema nayaweza mambo yote. Mambo yote, mambo gani? Mambo ya uvumilivu, mambo gani? Maisha matakatifu, mambo gani? Kutii, mambo gani? Kutoa zaka, mambo gani? Kuwahi kanisani, mambo gani? Kuja kwenye ibada Jumatano, Ijumaa, Jumapili jioni, nayaweza, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo nashindwa kwa sababu ya kukosa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Nilikuwa nawatazama wengi hapa ibada za katikati ya mji. Gideon, ulikuwa unakuaga wapi ibada za katikati? Na wengine, huyo Gideon nimempoint tu. Na wewe uko kwenye anga zangu, na wewe uko wapi siku za Jumatano, Ijumaa? Leo asubuhi tuko tumejaa tele. Njoo Jumatano. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Paulo anasema, najua Paulo anazungumza kwa sababu alionja nguvu ya Mungu. Alikutana na nguvu ya Mungu akiwa njiani kwenda Dameski. Nilikuwa nawasomea watu ibada ya asubuhi, wale wanachuo. Anasema nilikuwa njiani kwenda Dameski wakati wa dhuhuri, nikasikia sauti ikiniambia, Kwanza ule mwanga mkali, ule mwanga mkali ulipomlikia ngwara, ule mwanga ilikuwa ni nguvu ya Kristo, ilikuwa ni uwezo wa kimungu, ikampiga mweleka Paulo na ujanja wake wote. Akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana unayesema nakuudhi? Akamwambia, mimi ni Yesu Mnazareti unayeniudhi. Lakini ingia mjini, uko utaambiwa ya kupasayo. Maana alisema, nifanye nini Bwana? Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani wewe unayesema nakuudhi? Akamwambia, ni mimi Yesu unayeniudhi. Akauliza, nifanye nini Bwana? Ile nguvu iliyompiga mweleka na ule mwanga ulikuwa ni uweza wa kimungu. Nataka nikwambie, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yawezekana. Yeye anaweza yote. Yeye anajua yote. Yeye yuko mahala popote. Ukisikia Mungu, manake ni uweza, manake ni utawala, manake ni ufalme. Haleluya! Yeye anaweza kuua, yeye anaweza kuumba, yeye anaweza kuhuisha, yeye anaweza kubomoa na kutengeneza. Tuko pamoja? Kwa akasema, akaambiwa ingia mjini huko, utaambiwa ya kupasayo kutenda. Akaingia siku tatu hali hanywi, haoni. Anania akamwendea akamwambia, ndugu yangu Sauli, Bwana amenitokea, inuka upate kuona, amka ubatizwe, ukaoshe dhambi zako. Unakawilia nini? Amka. Akaamka, akabatizwa. Baada ya siku kadhaa kaanza kuhubiri Injili. Kwa hiyo anaelewa nguvu. Katika kupitapita kwake alielewa uweza wa kifalme. Ndio maana anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu, ni uweza, ni nguvu, ni mamlaka ya kimungu. Huwezi kuokoka bila nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lipi linakushinda? Lipi linakushinda kama mwenda mbinguni? Lipi linakushinda? Lipi linakushinda? Bila nguvu ya Mungu utaendelea kushindwa. Bila nguvu ya Mungu utaendelea kudanganya. Bila nguvu ya Mungu utashindwa kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana kabisa ukasifu kwa saa moja, ukaomba kwa saa moja, ukasoma neno la Mungu kwa saa moja ukitaka. Inawezekana, nguvu ya Mungu ikiwa juu yako. Haleluya! Inawezekana. Lakini bila nguvu ya Mungu huwezi. Huo ni mfano tu. Saa moja ni kiwango cha chini kwa Mkristo anayeokoka, miezi mitatu, miezi sita. Lakini kwa gwiji, kwa mtu aliyemaliza mwaka moja, miaka miwili katika imani, kwamba saa moja ni kitu cha kugusa. Unaweza kusifu tu na kuabudu, unashangaa saa imeisha. Unaweza kuomba saa moja imeisha. Unaweza kusoma neno la Mungu saa moja imeisha. Kwa hiyo unaweza ukakata masaa matatu kwa alfajiri moja. Kwa alfajiri moja inawezekana. Uweza wa Mungu, mamlaka ya kimungu, utendaji wa kimungu. Maana sio wewe, anasema nayaweza mambo yote. Maana yake katika kuomba naweza, kwa sababu yupo anitiaye nguvu, yupo aniwezeshaye. Haleluya, haleluya. Naomba nikwambie, ziko kazi nyingi, lakini Bwana aliponiruhusu niseme neno hili kwako, mambo haya machache kama 6 au 7 takutajia ili uone umuhimu wa Roho Mtakatifu juu yako, ili utamani, ili na wewe uweze. Kanisa la leo linashindwa mambo ya kiroho. Kanisa la leo linashindwa kutenda Kama Mungu anavyotaka, kwa sababu ya kukosa nguvu ya Mungu ndani yake. Geukia mwenzako mwambie, iko nguvu ya Mungu ndani yako? Au iko falsafa tu? Au iko nadharia tu? Biblia inasema wana mfano wa utauwa, huku wakizikana nguvu zake. Lakini mtunga Zaburi anasema katika ile Zaburi yake 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana, mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Mungu manake weza, Mungu manake utendaji, Mungu manake mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Moja, Roho Mtakatifu, yaani Roho wa Mungu, ndiye muumbaji, ndiye muumbaji. Roho Mtakatifu. Kwani Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Aliumba neno kuweza ndani yake, kwa sababu Roho Mtakatifu ni muumbaji. Haleluya. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, Mungu alipotaka kuumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa utupu, pweke, haina kitu, haikuwa na kitu, hakukuwa na miti, hakukuwa na majani, hakukuwa na milima, hakukuwepo na kitu chochote. Labda nisome. Haleluya, haleluya. Labda nisome. Inawezekana uko mtupu. Bwana anaweza kuumba vitu vya kiroho kwako unaponisikiliza. Mungu anaweza kuumba vitu vya kiroho kwako, kwa sababu Roho Mtakatifu akija juu yako anaumba vile visivyokuwepo kwako. Haleluya. Sikiliza Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nchi ilikuwa tupu tena ukiwa, haina kitu, maji tu. Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Ndipo Mungu aliposema na iwe nuru, Roho Mtakatifu akaumba, na uwepo mwanga ukawepo, na kadhalika na kadhalika. Nchi na itoe majani, manyasi, viumbe vya kila namna vikawepo. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo hata asubuhi ya leo au mchana wa leo, Mungu anaweza kuumba vitu visivyokuwepo ndani yako. Anaweza kuumba maadamu Roho Mtakatifu akikujilia, ataumba uaminifu, ataumba utakatifu, ataumba vyote, mambo ya kiroho, ujasiri, mamlaka, kuhubiri, karama, vipawa, vyote vitakuja baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaumba vyote. Ataumba utakatifu ndani yako, ataumba uvumilivu ndani yako, ataumba upendo ndani yako. Akija ndani yako, nazungumza na wewe ya kwamba bila nguvu ya Mungu, bila uweza wa kimungu kuja juu yako, huwezi ukafanya chochote. Tuko pamoja? Huwezi, haviwezekaniki. Kwa ninapohubiri, unaponisikiliza, tamani kuwa na Roho wa Mungu. Mambo ya kimungu hayaendi kwa nguvu zetu, hayaendi kwa nguvu zetu.
Haleluya. Ayubu anasema roho ya Mungu iliniumba. Roho ya Mungu iliniumba. Kwa hiyo Mungu anaweza kuumba vitu ndani yako. Kusema kweli, Mungu ndiye aliyetuumba sisi. Ile Ayubu 33:4 anasema roho yako iliniumba. Haleluya. Kwa hiyo nikusomee. Roho yako iliniumba. Anasema hivyo. Sikiliza. Ayubu 33:4. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Pumzi manake roho yake, nguvu yake hunipa uhai. Kwa hiyo nakuwa hai hata kiroho kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo mambo yote ya kiroho, mambo yote ya kiroho Mungu anaweza akayaumba kwako kama Roho Mtakatifu akija juu yako. Haleluya. Roho Mtakatifu. Jambo la pili, la kwanza tumeona ni muumbaji. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ndiye anayemvuta mtu kuja kwenye wokovu. Ndiye anayemjalia mtu kuja kwenye wokovu. Yohana anasema hivi katika sura yake ya kwanza mstari wa 11 na wa 12, alikuwako kwake, wala walio wake hawakumpokea. Yaani Yesu alikuwepo kwake, alikuwepo kwa wanadamu siku zile, alikuwako kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Haleluya! Aliwapa nini? Uwezo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayemwezesha mtu kuokoka. Tuko pamoja? Ndiye anayemgeuza mtu, ndiye anayembadilisha mtu. Aliwapa uwezo. Yesu akasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Bwana. Injili inapohubiriwa popote, Roho Mtakatifu anashuhudia lile neno. Anamwambia mtu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Anamwambia ulipo hapa wewe una 1, 2, 3. Kwa maisha haya huwezi kwenda, huwezi kumwona Mungu, huwezi kukaa na Mungu kwa staili hii, huwezi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakushuhudia, anakuhukumu kwamba kwa njia hii wewe unayo safari mbovu ya kwenda jehanamu. Tubu, geuka. Haleluya. Petro anasema walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo. Katika ile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2, walipoyasikia mahubiri ya Petro wakati wamejaa Roho Mtakatifu, watu wakaanza kuwadhihaki kwamba hao wamelewa. Petro akasema, akamwambia ni saa 3 ya mchana, ni saa 3 ya asubuhi. Hao hawajalewa, wamejazwa Roho Mtakatifu. Limetimia neno ambalo nabii Yoeli alilitabiri ya kwamba siku za mwisho nitawamwagia watu wangu roho yangu. Limetimia, hawa wajalewa, ila ni nguvu ya Mungu imeshuka. Kwa hiyo Biblia inasema alipoanza kuwahubiri, neno lilikuwa na uwezo wa kimungu, wale watu wakachomwa mioyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hulishuhudia neno la Mungu ndani ya mioyo ya watu. Ndio hiyo mtu kuvutwa, anaonyeshwa kwamba ni mwenye dhambi, anashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Ukiendelea na maisha haya, huu uchelewaji wako huu mwishowe utakuponza. Huu uongo wako huu, Roho Mtakatifu akiwa kazini anamvuta mtu kutubu, kuja kwa Bwana. Haleluya! Ndio anasema hakuna mtu awezaye kuja kwake. Utaimba nyimbo za kusifu na kuabudu. Tena siku hizi haya matamasha ya kusifu na kuabudu mengi tu, watu wanajifurahisha kwayo, lakini maisha ya kiroho hayapo. Ukichunguza, wana vipawa vya kuimba, wana vipawa vya kusifu, lakini kwa sababu nguvu ya Mungu haimo ndani, ile inakuwa ni comedy. Inakuwa ni comedy. Usifanye comedy katika nyumba ya Mungu. Kwa lugha rahisi, inakuwa ni usanii. Sisi hatufanyi usanii. Sisi tumeokoka. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anambadilisha mtu. Roho Mtakatifu anambadilisha mtu. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anambadilisha mtu. Kama alimbadilisha Sauli aliyekuwa muuaji, kama alimbadilisha yule mama Msamaria ambaye Yesu aliposema naye pale kisimani akamwambia, maji niliyo nayo ukiyanywa hutaona kiu milele. Yule mama akatamani yale maji, akamwambia Yesu, nipe hayo maji. Yesu akamwambia, kamwite mmeo. Akasema sina mme. Yesu akamwambia, umesema vema, maana wamekuwa na wanaume wangapi? Watano, naye uliye naye si wako. Maanake alikuwa na wasita. Wanaume wenzangu, mnao wangapi? Wako watu wanauhuni hapa. Wanao wangapi? Unao wangapi? Mama, nao wanaume wangapi? Au wewe mwanaume mwenzangu, una wake wangapi? Yesu akamwambia, kamwite mmeo. Unataka maji? Unajua ukitaka mambo ya Mungu lazima kuna mahala pa kuanzia. Mahala pa kuanzia ni toba. Na Roho Mtakatifu humwezesha mtu, humwezesha mtu, humwezesha mtu kujitambua ya kwamba ni mwenye dhambi, ya kwamba kwa staili hii mimi ni mbabaishaji, kwa namna hii nainua mikono, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Roho Mtakatifu unadanganya. Petro akamwambia Anania, we Anania, imekwaje umepanga kumwambia Roho wa Mungu uongo? Hicho kiwanja kilipokuwa kwako haikuwa mali yako, kwani umeuza alafu unadanganya. Hukumdanganya mwanadamu, bali umemdanganya Mungu tu akafa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamshuhudia mtu habari zake, anambadilisha. Alimbadilisha yule mama Msamaria, akakimbia akamwambia, njoo muone mtu aliyeniambia Roho, aliyeniambia mambo yangu yote. Aliacha mtungi wake pale. Maana yake kuanzia pale aliamua kuokoka, aliamua kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, iko nguvu, uko uweza, yako mamlaka yanayoweza kumbadilisha mtu. Mamlaka hayo ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, nanyi lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Unasikia? Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi sasa mkishapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuajilia, pale mnaweza kuwa mashahidi wangu, mashahidi wa kuenenda kama mimi nilivyoenenda, mashahidi wa kuishi maisha matakatifu, mashahidi wa kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya, mashahidi wa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Huwezi ukawa shahidi wa Kristo kwa ubabaishaji mpaka nguvu ya Mungu ije juu yako. Unahitaji nguvu ya Mungu juu yako ili uwe shahidi wa Kristo. Akina Petro na Yohana wakiwa wamejaa nguvu ya Mungu wakahubiri habari njema pale Yerusalemu, wakianzia pale kwenye ule mlango wa hekalu. Yule kiwete akakutana na Petro na Yohana. Petro akiwa amejaa nguvu na Yohana. Ndiye anasema yule kiwete akawatazama kina Petro, Akijua ni sawasawa na wale wengine, labda kina Hosea wasiojazwa na Roho Mtakatifu walipita pale, labda akina Dani, akina Zebedayo, akina Rebeka, labda sio wewe Rebeka au sio wewe Zebedayo ulioko hapa. Siku zile walipita, hawakuwa na nguvu ya Mungu. Ndiye anasema yule kiwete akawatazama akitarajia kupata kitu kwao. Petro akamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho, bali tulicho nacho ndicho tukupacho. Petro alikuwa na neno la Mungu. Petro alikuwa na jina la Yesu. Zaidi ya yote alikuwa na Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Bwana. Vyote hivi anasema bali tulicho nacho. Hatuna fedha wala dhahabu. Maana fedha haiokoi, dhahabu haiokoi. Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ndiye inayembadilisha mtu. Haleluya. Ilimbadilisha huyu mama kahaba Msamaria akabadilishwa. Ilimbadilisha Maria Magdalene, alikuwa na pepo 7. Iliwabadilisha akina mama waitwao Kuza na Susana, wale walikuwa ni mawakili wa Herode, ikawabadilisha. Nguvu ya Mungu ndiyo inambadilisha mtu. Haleluya. Ngoja nisome hayo maandiko nisije nikayasahau. Nguvu ya Mungu inambadilisha mtu. Kwa unapoona mtu ameokoka, maana yake anabadilishwa. Huwezi kuishi maisha matakatifu bila kubadilishwa. Haleluya. Tito, waraka wa Paulo kwa Tito, mlango wa 3 mstari wa 3 na kuendelea. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Sikiliza sasa yaliyotokea, mstari wa 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na nani? Kwa kuzaliwa na kufanywa upya na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anamfanya mtu kuwa mpya. Piga makofi kama unaelewa. Roho Mtakatifu anamzaa mtu mara ya pili. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, kwa neno na kwa nguvu ya Mungu, kwa Roho wa Mungu, huwezi kuokoka, huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatubadilisha, anatugeuza. Anasema kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Anaendelea kusema ambaye, mstari wa 6, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija juu ya mtu anamfanya kuwa mpya, anamzaa mara ya pili. Sauli mwana wa Kishi alibadilishwa. Samueli wa kwanza 10. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Sikiliza. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na mpaka wa 7. Roho Mtakatifu ndiye alimbadilisha Sauli mwana wa Kishi. Mchana wa leo ninapohubiri kwako, Roho wa Mungu akubadilishe. Roho wa Bwana akugeuze. Roho wa Bwana akubadilishe. Roho wa Bwana akupe mwelekeo mwingine. Roho wa Bwana aumbe mambo mapya ndani yako. Aimbe utakatifu, aumbe Roho ya maombi abadilishe kushindwa kwako kuwe kushinda. Haleluya. Sikiliza mstari wa 5, Samueli wa kwanza 10:5 na kuendelea. Anaambiwa Sauli wa Kishi na Samueli, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Nao watakuwa wakifanyaje? Sikiliza mstari wa 6. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu yule yule. Nawe utageuzwa kuwa mtu. Roho Mtakatifu anatugeuza. Sema, Roho Mtakatifu anigeuze. Roho Mtakatifu anigeuze, anibadilishe, abadilishe kushindwa kwangu ili niweze kushinda. Piga makofi kwa Bwana. Roho Mtakatifu anabadilisha. Kwa hiyo alimbadilisha Sauli wa Kishi. Ule mstari wa 7 anaambiwa, basi hapo ishara hizi zitakapo kutukia, fanya kama unavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Roho Mtakatifu anapomjilia mtu, manake mtu anakuwa na Mungu katika maisha yake. Kwa lugha nyingine, usipojaa Roho Mtakatifu, usipokuwa na nguvu ya Mungu, kwa lugha rahisi, huna Mungu ndani yako. Maana Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija juu yako, utakuwa pamoja na Mungu. Akaambiwa Sauli, haya yakikutukia, fanya lolote utakaloona vema, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapojazwa Roho Mtakatifu unakuwa na Mungu ndani yako. Haleluya! Sikiliza, unapojazwa Roho Mtakatifu, unapokuwa na Mungu, unakuwa na unapojazwa Roho Mtakatifu unakuwa na Mungu ndani yako. Haleluya. Jambo lingine, Roho Mtakatifu ndiye atakaye kufundisha mambo yote ya Mungu, ndiye mwalimu. Kwa hiyo watu hawajafundishika. Nisikilize napokaribia kumaliza. Watu hawajafundishika kwamba kuchelewa ni dhambi. Kuchelewa ibada ni dhambi. Watu wanamkaidi Roho Mtakatifu. Watu wanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Hawajui ya kwamba Mungu ni Mungu wa wakati. Lakini anasema huyo msaidizi atakapokuja atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya. Roho Mtakatifu akikwambia kuchelewa ni vibaya, utatii. Utajisikia vibaya, utajisikia huzuni. Na pia anasema msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu ambayo kwa huyo mmetiwa muhuri wa ukombozi. Msimhuzunishe. Kwani Roho Mtakatifu asikufundishe kwamba kutokutoa zaka ni wizi, kutokutoa zaka unakaa chini ya laana? Kwani asikufundishe? Roho Mtakatifu akisha kuja juu yako unafundishika. Haleluya. Anasema hivi, ngoja nisome haraka. Yohana 14:26. Yohana 14:26. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu atakuongoza. Biblia inasema katika Rumi 8:14, wote wanaoongozwa Na Roho wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu wote wanaoongozwa. Biblia inasema yule mzee Simoni akaja hekaluni, ameongozwa na nani? Na Roho wa Mungu, na Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu alikuwa amemonya, hutaona mauti, hutaona mauti mpaka umone Mwokozi. Kwa akaja hekaluni ameongozwa na Roho wa Mungu. Muulize mwenzako, katika maisha yako unaongozwa na nani? Muulize, leo umekuja hekaluni, nani amekuongoza? Umekuja kwa kudhamiria? Nani amekuongoza? Haya, nikuulize, unapochepuka huwa nani anakuongoza? Ni Roho wa Mungu au ni roho wa Shetani? Unaposema uongo, nani anakuongoza? Unapotoa mimba, nani anakuongoza? Unapotoroshwa au kutorosha, nani huwa anakuongoza? Wewe mwenyewe useme. Roho wa Mungu huwaongoza wana wa Mungu, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwenye Yohana 16:12 mpaka 14 anasema atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Unapofanya madudu, nani huwa anakuongoza? Bwana Yesu atusaidie. Lakini jambo la mwisho ninapomaliza, maana muda wetu hautoshi. Sikiliza, Roho Mtakatifu atakufundisha hata kuomba. Nasema yeye hutusaidia kuomba, hutusaidia udhaifu wetu. Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba, atakusaidia kuomba, atakusaidia kusifu na kuabudu. Hutaambiwa nyosha mkono. Ukianza tu ibada ya kusifu na kuabudu, Roho Mtakatifu atakufundisha. Roho Mtakatifu akufundishe. Roho Mtakatifu atakufundisha kuwahurumia watu. Roho Mtakatifu atakufundisha kutii. Roho Mtakatifu atakufundisha kunyenyekea. Roho Mtakatifu atakufundisha yote. Haleluya. Paulo anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mchana wa leo yuko Roho Mtakatifu atakaye kuwezesha kufanya yote unayoshindwa. Haleluya. Yuko Roho Mtakatifu anayeweza kukuwezesha yale unayoshindwa. Hebu simama juu. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu. Hebu tuimbe hiyo pambio, alafu nikakuombee. Simama juu. Paulo anasema nayaweza mambo yote. Sikiliza, yuko awezaye kututia nguvu na kutusaidia kufanya mambo yote.